What gonna do when Hulkamania runs wild on you? Maneno haya si mageni masikioni kwa wapenzi wa masumbwi. Katika ulimwengu wa mieleka, ni vigumu kutaja jina linalowasha mioyo ya mashabiki kama Hulk Hogan, akiwa na misuli kama ya simba, sauti ya kutisha na mavazi ya rangi kali yaliyojaa maneno ya kutia moyo. Hogan aliwahi kuwa si tu bondia wa mieleka, bali aligeuka kuwa shujaa wa kizazi. Jina lake halisi ni Terry Gene Bollea. Alizaliwa mwaka 1953 huko nchini Marekani. Safari yake ya mieleka ilianza kwa upande wa muziki na michezo, lakini baadaye aligeuka kuwa nyota wa kimataifa wa WWE, huku zamani ikijulikana kama WWF. Kutoka mapambano ya jioni hadi ulingo mkubwa wa WrestleMania, Hulk Hogan aliangaza kwa kila hatua aliyopiga. Kile kilichomtofautisha Hulk Hogan si tu misuli, ni muunganiko wa maneno yenye nguvu, imani kwa mashabiki wake na uwezo wa kuinua matumaini hata kwenye wakati mgumu. Alijulikana kwa misemo kama "Train, say your prayers and eat your vitamin", akimaanisha jifunze, omba na ule vizuri, hizo ni njia za mafanikio. To all my little Hulkamanians, believe in yourself, huku akiendelea kuwaaminisha mashabiki wake kwamba mashabiki wake wadogo wote wawe na imani ndani yao. Kwa mashabiki wake, Hogan hakuwa tu bondia, bali ni mfano wa mtu aliyekabiliana na changamoto kwa nguvu, imani na moyo wa kijasiri. Hogan aliwahi kushindana na majina makubwa kama Andre the Giant, The Ultimate Warriors, Randy Savage na wengineo, akishinda mataji mengi na kusaidia mieleka kuingia kwenye television za taifa duniani kote. Lakini kubwa zaidi ya ushindi wake ni urithi wake wa matumaini. Alifundisha dunia kuwa huwezi kushindwa kama una imani ndani yako, unapambana kwa haki na una moyo wa simba. Leo hii, ingawa Hogan hashtui sana ulingoni, jina lake bado linatisha na kuheshimika. Watu bado huiga misemo yake, kuangalia mapambano yake ya zamani na kujifunza kutoka kwake. Usikate tamaa, pambana hadi mwisho, kwa sababu Hulkamaniacs huwa hawapotezi na wanashinda siku zote. Na mimi ni Rose Paul na hii ni The Reminder.